Hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Lugome, kaa chini kwanza. Haya, kaa chini kwanza. Ndugu tuliohudhuria katika hadhara hii, sote kwa ujumla wetu tukiongozwa na mzee wetu, mkono wa kiutendaji wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Ali ibn Sheikh Muhyiddin wa Mkoyogole na viongozi mbalimbali. Kwa mbali nikiliona jeshi la polisi nalo limehudhuria katika hadhara ya Mtume, wakiwashikilishwa kule na timu maalumu ambayo ilikuwa ikitupokea. Nimeamrishwa niseme na naomba tusikilizane. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiumba dunia, aliamua kwa maksudi, kwa mipango yake ya kimungu, kumuandaa kiumbe kuja kuongoza katika dunia. Na kitu cha kwanza alichompa Mwenyezi Mungu mwanadamu yule ili kuiendesha dunia, kitu cha kwanza kilikuwa ni akili. Rasilimali kuu ya mwanadamu katika maisha yake ni akili, kwa sababu kuna jambo kubwa mbele Allah alipanga kumpa mwanadamu ili aweze kuiendesha dunia na kuicontrol. Kitu hicho ambacho Allah alimuandalia mwanadamu ampe kuendesha dunia hakitawezekana pasina akili. Akampa mwanadamu akili, kisha akili ilipotua katika mwili wa mwanadamu ndio akaleta kitu hicho, nacho ni elimu. Bila ya akili elimu haina maana. Baada ya kumpa elimu, akaja akampa kitu cha mwisho, imani. Dunia ili iende sawasawa inahitaji vitu vitatu. Kila atakayekuwa na jukumu la kusimamia kwa namna moja ama nyingine chochote kile, hata ikawa nyumbani kwake, ili familia yake iwe bora, inahitaji vitu vitatu: akili ya sawasawa, elimu katika sura ile ile inayofanana daraja za hicho unachokiongoza. Na wataalamu leo elimu wameigawa katika marahila. Kuna elimu ya nasari, kuna elimu ya msingi na kuendelea. Basi na wewe ukiwa ni kiongozi kwenye nyumba yako, lazima uwe na elimu. Elimu ya kiwango gani utategemea na wewe mwenyewe umechukua elimu ya kiwango gani ili familia yako iwe bora. Lakini elimu bila imani ni shida. Tukianza kwenye akili, kuonesha akili ni kitu muhimu sana. Na dunia ya leo, dunia ya vurugu, inahitaji sana wenye akili nzuri. Tanisamee lakini nitasema. Na maeneo mengi na mataasisi mengi, dunia ilipokuwa inahitaji wenye akili, taasisi nyingi hazihitaji wenye akili, zinahitaji mazezeta. Na ndiyo maana utakuta mtu wapambe wake wengi, kila ukitafuta unakuta madunduka watupu, sababu shida yake anataka awatawale, hawahitaji wenye akili. Dunia haiwezi ikaendelea kama hakuna wenye akili.
Hivi tunatoa hamasa kwa viongozi mbalimbali kuanzia ngazi za shule za chini kabisa. Ni lazima tuwe na watu wenye akili, tushauriane nao. Ukiwa mwalimu wa madrasa, tutakuuliza wewe mwalimu wa madrasa, mshauri wako nani? Asante bwana. Lazima uwe na washauri, na ndiyo maana Mungu alipoona umuhimu wa matumizi ya akili kwa wenye akili, Mungu alimwambia Bwana Mtume, washawiruhum fil amri, kaa nao ushauriane nao katika jambo lililoko mbele yako. Ukisema mimi mimi tu, lazima unakwenda kukwama. Umuhimu wa akili Mungu aliitaja katika Qur'ani kwa lugha nyingi. Wenye akili nzuri, kuna mahala Allah aliwaita ulinuha, kuna mahala Mungu aliwaita ulul albab, kuna mahala alitumia lugha kubwa litaubihi wa takri', afala yaqiluna, afala taaqiluna, afala yatafakkaruna, afala tatafakkaruna, afala yatadabbaruna. Hizo zote ni katika matumizi ya akili. Mungu anataka watu wasafirishe akili. Ifike wakati ujenge utamaduni wa kusafirisha akili. Kwa nini hivi? Ikafika wakati Mungu aliita akili kwa sifa ya moyo. Dhalika liman kana lahu qalbun au alqasama wa huwa shahid. Hapa Mungu akili ameita kwa sifa ya moyo. Kwa lazima akili itumike na tunahitaji wenye akili. Kamanda Mtasha ni msomi wa levu kubwa kabisa katika dini, lakini msomi katika levu ya sekula, lakini ni nguzo katika nguzo ya serikali katika kada ya usalama. Kama alivyokuwa kaka yangu aliingia Kamanda Chiko, nchi inamjua kwa shughuli yake. Na kuombea dua Mtasha simuoni. Na ninasema mchana huu tunaingia kwenye adhuri, inshallah Allah atakunyanyua. Narudia tena na wala sibahatishi, inshallah Allah atakunyanyua na tutapambana na hilo, na tunaweza. Tutapambana na hilo. Tunahitaji watu wenye uchungu na nchi. Hatuhitaji watu wenye uchungu na maisha. Tunahitaji watu wenye uchungu na nchi. Hatuhitaji watu wenye uchungu na maisha. Nini umeifanyia nchi yako? Nini umeifanyia dini yako? Ni moja katika maswali utakwenda kukutana nayo katika kizimba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Leo unatutengenezea vijana hapa kiwanda kusomesha. Tunakuomba na timu yako Kamanda Mtasha, tuwajengee uwezo vijana wa kutumia akili. Dunia ya leo ina mazezeta wengi. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akionesha umuhimu wa akili. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fanta. Akili. Na haya nitayasema sana. Watu wenye uchungu wa maisha hawajali wenzao, hawathamini hali za wenzao. Wataalamu wa sheria wana maneno yao, kina Sheikh Ali, inna maslahata al-amma tuqaddamu ala al-maslahati al-khassa, maslahi ya wengi yapewe kipaumbele kulikoni maslahi yako binafsi. Mfano ndugu yangu, lakini kwenye dini sio sehemu nyingine, Kaisar Makonde, min ashabi gesi. Linafridh kwamba yeye ndiyo imamu wa msikiti huu, Sheikh Hamisi, shekhe wa mkoa, Allah kajalia kaleta wafadhili, wameleta kanzu, akazigawa katika baadhi ya maeneo, akakumbuka na msikiti huu. Katika msikiti huu Sheikh Hamisi akaleta kanzu 20. Yeye kwa sababu hatumii vizuri akili, kanzu 10 zote atakuwa za kwake, alafu zilizobakia ndo ataangalia nani ampe. Hili ni tatizo la matumizi ya akili. Unajijali wewe kwanza, kutojali watu. Na ndiyo maana tunaletewa mbuzi watano msikitini, imamu anachukua wa kwake wawili na friji nyumbani ana wawili, anajigawia peke yake. Ni matumizi mabaya ya akili. Sasa akili sote tunazo, lakini namna ya kuzitumia ndiyo shida. Kamanda Mtasha na timu yako, wajengeeni uwezo vijana tunaowasomesha dini wa kuweza kutumia akili. Lakini elimu, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum walan yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin. Kwa kutumia elimu na watu kuwa na mzigo sawa sawa, ndio watu wanaweza kutengeneza thamani zao, heshima zao katika jamii. Wewe ni nani kama hauna elimu? Mtu mmoja alipata kusema, innal khaliya minal ulumi makanuhu inda niali lahu sukutul akhrasi. Maneno magumu kidogo. Sasa lazima tuwatengeneze watoto wetu wasiwe wanakaa kwenye ndala. Innal khaliya minal ulumi makanuhu, hakika yule mtupu asiye na elimu, tunapokwenda kukutana tukakaa sehemu ya kukaa yeye, inda niali ni kule ambako watu wanavulia viatu ndo akae yeye. Tena hata akikaa lahu sukutul akhrasi, akiwa na hamu ya kusema anyamaze, anatakiwa awe na ukimya wa bubu, asiseme lolote, atikisike tu. Tunawahamishaje watoto wetu huko? A, kuwajengea uwezo wa akili. B, elimu. Adhuhuri inaingia. Lakini pamoja na elimu, nukta ya tatu, vitu vitatu lazima viwepo, akili iweze kufanya kazi. Na ndio maana niliwahi kusema siku moja, kuna wakati mwingine unamkuta mtu anaongea maneno ya ovyo, ukimtazama afanani. Hebu mfuatilie shida nini. Watu wengine shida yao ni matunda tu, shekhe. Watu wengine shida yao ni nini? Matunda tu. Tunamwambia wewe kwa shida yako unatakiwa kula sana matunda. Mwingine shida yake hanywi maji tu. Mwingine tatizo lake mboga mboga, akili zimeganda. Sasa akiwa na akili ukamsukuma na vihitajika, matunda, maji, mboga mboga kadhalika, akapata elimu. Sasa tuna jukumu la tatu, na hapa ndiyo kwenye shida ndako kwenda kukaa chini. Imani. Wenye akili wengi wanaamini akili zao peke yake bila imani zinatosha. Na ndiyo maana ili usema wazi, Kamanda Chiko Tanwia radhi na Kamanda Mtasha, hata askari muda mwingine wanatusumbua kwa sababu ya imani. Anaweza akafanya fujo barabarani, kamsimamisha mtu kwa namna alivyo, kama angekuwa na imani peke yake, hivi namchelewesha mzee kama huyu, hivi walivyokuwa katika gari mimi niwacheleweshe. Lakini wakishavaa nguo zao shekhe. Siku moja ilitaka kutokea vurugu kubwa, tuna jambo Dodoma, nipo na Shekhe Walidi, tunakaribia Morogoro pale, katusimamisha mtu, askari yupo na timu yake. Alivyokuja, nyinyi ndio mliomba mvua na mvua haikuja. Subhanallah. Sisi wengine wandengereko shekhe, ukiwaamsha tunashuka. Mimi ndio kwa kwanza kumshukia, wewe unatakaje? Na wallahi nilimuuliza, kwani nyinyi mkivaa nguo hizi mnajiona mnakuwa nani? Wallahi nilimuuliza, mkishavaa hizi nguo zenu mnajiona mnakuwa nani? Hivi kosa la barabarani na kuomba dua kutonyesha mvua inafanana wapi? Shida kosa letu la barabarani au Uislamu unakuuma wewe? Mimi nakinukisha Sheikh Walidi anashuka. Wasiomjua Sheikh Walidi ndio shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mwambie akaa huyu namalizana naye mimi.
Huyu mimi namalizana naye. Bahati nzuri sisi wengine Mungu amejalia, kila unapojua wewe mimi nina rafiki zangu. Kila pale unapopajua wewe, ehe, mimi nina rafiki zangu. Kote kote. Kaambia mjomba utakosa kazi. Hii sio nchi ya ubaguzi, tunaishi sote hii. Lakini kilichokuwa kinamsumbua nini? Imani ya kweli. Nilimuuliza, angepita hapa pasta, ungefanya haya? Kamanda Mtasha, siku moja Sheikh Jongo alisimamishwa na askari kabla hajaacha kuendesha, hata miaka 4 bado. Siku hiyo madereva hakuna, akaendesha mwenyewe. Akasimamishwa, mzee tunataka leseni. Alivua kofia, leseni yangu mvi. Wewe askari kwa umri huu unaamini mimi naweza kama muuni niendeshe gari bila leseni? Umri huu? Manake ni askari asiyejielewa. Sasa tunaomba kwa mujibu wa dini zenu, askari na nyinyi kuweni na imani, kwa sababu msingi wa huruma na mapenzi na uelewa ndio unajenga amani. Amani kama hakuna imani, amani hakuna. Hata wenye wanasiasa wengi walikosa imani, na ndio maana ufika wakati wakaongea lolote kwa maslahi yao, bora nyie mufe. Natoa mfano ule ule, ukiwakera nivumilieni. Wanasiasa wako tayari kuwaambia watu tukaandamane, serikali haitaki, na anajua kwa kuwa serikali haitaki, tukilazimisha tunakwenda kula mkongoto. Lakini kwa sababu hawana imani na kuwahurumia watu, tunaenda, si hatukubali. Anaamini yeye hatovunjwa mkono, hatogongwa. Hawa hawa wakata kiti ndio watakaoteseka. Nilitoa mfano siku moja, kuna mtu mmoja katika wanasiasa wakubwa alipigwa risasi katika nchi hii. Alitibiwa wapi? Ulaya, kama mnamkumbuka, maarufu. Alitibiwa wapi? Liko kapata matatizo ya macho, kenda KCMC Moshi, na aliporudi hakuona tena mpaka anakufa. Sisi akitupata matatizo tutakwenda Moi. Mawe ya mzani badala ya kupima unga yatafungwa kwenye miguu yetu. Tutabinuka kaa tunabinuka tiktaka. Wenzetu Ulaya, kwa sababu wana akili sana ya kutafuta hela, lakini hawana imani ya kujali watu. Na imani tupo baadhi yetu hapa wanasiasa, tuangalie maslahi ya watu kulikoni kuangalia maslahi yetu binafsi. Imamu Ahmad bin Hanbal mara moja alipata kusema, lau kana lana du'aun mustajab la da'auna bisultan. Laiti Allah angetubariki tukawa na uwezo wa kuomba dua automatically ikakubalika, basi watu wa kwanza kuwaombea ingekuwa viongozi. Lakini kwa sababu watu wa leo wana akili nyingi bila ya imani, viongozi ndio wa kwanza kulaaniwa. Akili zilizokosa nini? Imani. Ukiwa na imani unaamini nchi wakilaanika viongozi hakuna atakayepona. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju. Huwezi kuona kivuli cha mti kimenyoka ikiwa mti wenyewe umepinda pinda. Kivuli huakisi kile kitu husika. Kilichonyoka kivuli kitanyoka, kilichopinda mti utapinda. Nchi hii wakilaanika viongozi, mjue ni ishara ya kulaanika nchi. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Mnapowaona watu mnaowategemea katika sekta ya dini, katika sekta ya kisiasa na utawala wanakwenda hovyo, mjue dalili nchi yenu inaenda kulaanika. Ni dalili nchi inakwenda kulaanika. Kwa ni lazima ifike wakati wanasiasa na ninyi muihurumie nchi, nyie mtakufa. Imamu sahaba wa Bwana Mtume Abdullah ibn Mas'ud Mara moja alionwa anaatikiza miche ya mitende, wakadih dauda badhaharo. Kashakuwa mtu mzima, ana kibiongo namna hii, anaatikiza mite ya mtende. Wajukuu na watoto wakamcheka. Mtende si kama mnazi au zaidi ya mnazi? We mzee hapo ulipo unaatikiza mitende, unavuna lini? Akacheka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Aliwaambiaje? Gharasu fa akalna wa naghrisu liyakulu. Wazee nyuma waliatikiza mitende, sisi tukaja tukala. Na sisi tuna wajibu wa kuatikiza vizazi vije kula. Sisi tunaiharibu nchi tukiondoka, watoto wetu tunawaacha kwenye Tanzania gani? Tunapoondoka sisi kuna watu tunawaachia nchi. Wewe ukikaa kwenye kitu ukifanya kazi ya kuiba tu, ujue unakuja kuwaweka kwenye nchi mbovu watoto wako. Maana kuna mtu ukimweka akiwa mkuu wa wilaya tu mtakoma. Zitaongezwa sifuri mpaka mtashika adabu. Kumbe dua ipo kumwomba Mwenyezi Mungu viongozi, Mungu awafungue macho waone wasanii, alafu wanafanya exchange. Basi sio kuilani nchi. Na Waislamu na sisi kwa nafasi zetu, kila mmoja kwenye nafasi yake hakikishe anawatumia watu kwa mujibu wa vipawa vyao. Wataalamu wa mambo fulani watumike kwenye ofisi zetu za Kiislamu. Hakuna sababu ya kujaza madarueshi tu. Ofisi zinahitaji kutenda. Hatukwenda kuzikili pale, wala hatukwenda kutamayuli dufu. Asiteuliwe mtu kwenye nafasi kwa sababu bingwa wa kutamayuli dufu. Watu wakafanye kazi, na tuhakikishe tunawaweka watu kwa sifa, sio kwa makoo. Unaangalia huyu nimetoka naye pamoja nyumbani Rufiji, Nyambwanda, hakuna habari hiyo. Nendeni mkauze miogo kwenu. Unamuona mtu anapata nafasi anarundika watu wa kwao tu, na pengine sifa hawana. Ukimtazama mtu huyu kaja kufanya nini, anafanya nini, unashangaa hata kinachomweka katika ile ofisi. Yeye mwenyewe hajijui yeye nani. Mvua yenyewe shitulia Kaisari. Kwa hiyo nawaomba Waislamu tuanze sisi, tuoneshe mfano, kwa sababu kitabu chetu kina kila kitu. Ukitaka kufanya jambo, Mtume anasema likague kwanza, majibu yake mwisho. Ukiona mbele kutamu, jambo hilo liendee. Ukiona mbele kuna shida, achana nalo. Na hiyo ndiyo Qur'ani. Yaani Mtume ameeleza Qur'ani inavyotaka. Mungu alileta majibu baada ya kuona vichwa vya watu havielewi, lakini kwa ishara ile ilito, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru minna. Maisha ni mahesabu. Mungu anasema watu wanakuuliza sana kuhusu pombe na kamari. Tunatofautiana kwenye dini na serikali. Serikali ina pombe halali na pombe haramu. Sisi kila inaitwa pombe haramu. Ili iwe halali serikalini lipa kodi halali. Kama ilipiwi kodi hiyo haramu. Ikikubalika tu kalipe. Lakini sisi kwenye dini pombe ni haramu. Na kwa sababu ya aya hii, faida zinazopatikana kwenye pombe ni nyingi, ni kidogo mno kulikoni hasara. Fanya mahesabu mwenyewe bila kutafuta profesa. Ndani ya mwaka mmoja watu wangapi wanakufa sababu pombe? Alafu nisaidie mtu mmoja gharama yake ni kiasi gani, ili tupate kufanya majumuisho. Mwaka mmoja wanakufa watu wangapi sababu yake pombe? Ndani ya mwaka mmoja magari mangapi yanapata ajali sababu pombe? Ndani ya mwaka mmoja watu wangapi wanapata vilema sababu pombe? Maana dereva huku kalewa, kule yuko mzima, anamkwepa ndo anaenda huko huko, yuko tungi lake. Ukifanya mahesabu, asubuhi kuna viwanda vimepoteza utendaji vingapi sababu pombe? Alafu niambie kwa mwaka nchi inapata faida kiasi gani? Haya ukiangalia, Mtume aliambiwa na Mungu awaambie watu, faida mnazozipata kwenye pombe na kamari ni kubwa, lakini hasara zake ni kubwa zaidi. Maana yake utaacha kilicho kikubwa zaidi ufanye chenye kikubwa kidogo, itakuwa shida.
Kwa sisi Waislamu tuhakikishe kwamba utendaji wetu unakuwa sawasawa na tunaweka watu kwenye nafasi. Mara nyingi hupenda kusema kama hakuna haina shida. Mzee wa Tabora tutampa nafasi ya kuadhini, lakini kama kuna vijana wapo, mzee tusubiri, beba sanduku la sadaka, wacha vijana waadhini. Using'ang'anie kwenda kuadhini mzee, sauti kama unaimba deda, haieleweki, ni msoropa, haiwezekani. Kama kuna vijana, mzee tusubiri. Fujo nyingine Waislamu tunajitia aibu wenyewe. Msikitini akijulikani hicho nini, mzee kang'ang'ania kwenye mihirabu, herufi hazitoki. Idina shiratal mushtaki. Mzee, waman nu'ammirhu kisufil. Waachie vijana, we tena uwe mtu wa busara, mshauri. Waislamu tukiifuata Qur'ani hatuyumbi. Kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Jana nilisema mahala na Sheikh Ali akiwepo mzee wangu. Inafika wakati unakwenda msikiti unamkuta imamu kipa na beki. Anaadhini yeye, anakimu yeye, anaswalisha yeye, anaomba dua yeye, na kisanduku anakuja nacho cha sadaka anakamata yeye, anakabia juu. Waislamu hatuwezi kuendelea hivyo. Hatuwezi kuendelea. Sasa msingi Sheikh Mtasha tunautengeneza humu. Waislamu wakajue. Humu tunamosomesha watu wajue kwamba nilisema jana Mungu mwenyewe hawezi kufanya kila kitu. Yaani kama uelewe utaona kama nakufuru, lakini ndio ukweli. Mungu mwenyewe hawezi kufanya kila kitu. Wewe unaweza. Sheikh Abubakar, wewe unaweza kuoa, Mungu anaweza kuoa? Kwa umungu wake hawezi kuoa. Wewe unaweza kuzaa watoto, Mungu anaweza kuzaa? Hawezi. Kwa umungu wake hawezi. Kajiwekea mipaka ili sifanyi. Wewe unaweza kudhulumu, Mungu anadhulumu? Kajiwekea mipaka ili kwa umungu wangu usifanyi. Sasa we mwanadamu unataka mahala ukafanye kila kitu wewe, na upige wewe, kaswida uimbe wewe, kughani ughani wewe, na mshindo mkubwa. Mjomba. Haiwezekani. Lazima tugawane majukumu. Weka pale, weka pale, weka pale, weka pale. Vitu vinafanyaje? Vinakwenda. Tugawaneni majukumu. Kwa hiyo ombi langu kubwa, tujizoeshe kugawa majukumu na tuendeshe majukumu sawasawa, na anayekosea apewe nasaha, lakini pia tujenge utamaduni wa kuombeana dua katika kutekeleza majukumu. Lakini nazidi kusisitiza, nazidi kusisitiza, nazidi kusisitiza, tuheshimiane katika utendaji wetu ili mambo yapate kwenda. Wewe unajua, lakini Mungu hajakupa ufanye kila kitu. Inawezekana unajua mirathi lakini nahau hujui. Nenda kwa mzee akupe nahau. Inawezekana unajua nahau lakini tauhidi hujui. Nenda pale ukapate tauhidi. Inawezekana tauhidi unajua, sira ya mtume huijui. Inawezekana sira unajua, hesabu hujui. Usije ukasema hesabu haimo kwenye Uislamu. Huo mwaka, wiki, mwezi unapatikanaje? Mirathi unafanyaje? Lakini pia inawezekana Kiingereza hujui wewe, shehe, kila kitu unajifanya unajua. Tutakwenda airport. Kuna mahala natakiwa tujaze kwenye karatasi, hatuandiki dhajaa mule. Mule unatakiwa ung'eng'e. Sasa ukijifanya hujali watu, tutakutana airport na mimi nitakupa mgongo. Sikutazami, utajaza mwenyewe. Andika alamtara, andika tabaraka, utajua mwenyewe. Sisi tunaosafiri, bahati nzuri mimi kidogo Mungu kanijalia na ruka ruka kidogo. Ndege zinanijua. Wallahi sio maskhara, ndege zinanijua. Mimi si jeshi la mtu mmoja. Mimi hizi nchi nazurura kila siku. Na ndio maana nawaambia watu mimi sijawahi kuogopa toka nizaliwe. Mimi naheshimu tu. Mimi sijawahi kuogopa toka nizaliwe. Kumwogopa mimi Mungu tu. Mwanadamu mwenzangu mimi namuheshimu, ukinizingua na kuzingua. Kaa utaka ukinizingua na kuzingua. Mimi nipo hivyo shehe. Na ukitaka kujaribu siku ingia kwenye 18 zangu. Nitakuonesha show. Na Muislamu anatakiwa hivyo hivyo. Hakuna kuwa legelege hapa. Waman yahon yasuhulil hawanu ale mali jurhin bimayitin ilamu. We mkuu wa mkoa mishe. Alafu mkuu wa mkoa na shehe mkubwa. Mkuu wa mkoa anaongoza waliokuwa hai tu, shehe mpaka waliokufa anasimamia yeye. We mkuu wa mkoa kifa mtu anamwambia shehe nenda. Sasa mimi na wewe nani kiboko? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malizia mzigo. Mambo mazuri. Jamani, tumswalie Mtume Muhammad. Bado akina mama mnaogopa rangi ya mdomo itabanduka, mswalieni Mtume Muhammad. Namna hiyo. Na hapa mswalieni Mtume. Tuba man salla ala alhabibi sayyidina Muhammad.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.